Nani Kadabra akaja akapindua matokeo kwa namna fulani ya uchezaji.
Ndio. Ndio.
Naona mkongwe anajiamini. Mkongwe anajiamini, anaona kwamba dogo uniambii kitu, lakini ngumi hazina mwenyewe.
Ndio.
Kwanza ndo kwanza raundi ya kwanza, kwa hiyo tuone nini wamefundishwa na makocha wao.
Wanasema anayejua njia ni anajua tu, bin Adil. Wakati Abdallah Mngola anaanza, anaonesha madoido, anaonesha manjonjo kwelikweli. Hii tunahitaji hii kitaalamu sasa.
Kiona kabisa ni damu inachemka, damu inatamani. Abdallah anataka atoboe kuingia. Unajua kitu kile mkubwa lazima umpige mkubwa bro. Kwa hiyo Abdallah anatamani kufanya hivyo ili na yeye angalau aonekane yeye ni bondia haswa kabisa, kwa sababu ili utoboe lazima wafanye ambao wametoboa wakae kwako.
Ndio.
Kwa hiyo Abdallah anaona damu inachemka, anaitaka fight, anataka fight.
Anarusha ngumi ile ambayo anakwenda kumpotezea timing kijana mdogo huyu. Umesema ngumi hazina mwenyewe Leila.
Yeah. Of course ngumi hazina mwenyewe, na ndio kitu kilichotokea hapo. Yaani nani Abdalla asimdharau Kadabra.
Abdallah Mngola.
Asimdharau Kadabra kwa sababu akaona kwamba huyu dogo ni fight yake ya kwanza aniambii kitu.
Ndio.
Lakini kwa muonekano anaonekana Kadabra ana power. Kadabra ana power, anajiamini. Amina na kama hivyo na target nzuri dhidi ya Abdalla.
Mngola ni kana kwamba kuna kitu ambacho kinakosekana kwake hasa kwenye kulinda punch ambazo anarusha Ferouz Kadabra. Nini ambacho anapaswa kufanya kuhakikisha anaidhibiti ile nguvu ya Ferouz Kadabra?
Kwanza hii ni kutokana na nguvu ambayo uko nayo. Unajua kama vile tayari amezidiwa nguvu na Kadabra. Kadabra ya kitu kikubwa ambacho anacho ni kumzidi nguvu Mngola. Kwa hiyo hii inamfanya ahofie kabisa. Kwa hiyo sione kama kuna kuendelea. Imetupa.
Mwamuzi amemaliza pambano. Mwamuzi amemaliza pambano kutokana na kutupa kwingi kwa ngumi. Feruzi, tumsikilize.
Yeah.
Mwamuzi amemaliza pambano. Pengine kwa hichi ambacho kimetokea hapa ni maandalizi machache kwa Abdallah Mngola ama ni udhibiti na umaridadi wa bondia mchanga Ferouz Kadabra?
Yeah. Of course ni maandalizi mazuri ya Kadabra. Alafu damu changa, wanasema damu changa ina matokeo mazuri.
Ndio.
Abdalla hakupasa kumdharau Kadabra. Hakupasa kumdharau Kadabra. Lakini pia
Kana kwamba alionekana na mudu kipindi raundi ya kwanza inaanza.
lakini pia Kadabra anaonekana amefanya mazoezi ya kutosha. Amefanya mazoezi ya kutosha na alikuwa tayari kwamba naenda kuichukua rekodi ya Abdalla.
Ndio.
Na kama fight hii kashinda kwa mtindo huu, yani I mean kwa knockout, ina maana itaweka nafasi nzuri sana Kadabra.
Ndio.
Hiyo ni faida kwa Kadabra dhidi ya Abdalla.
Faida kwa Kadabra dhidi ya Abdallah Mngola. Buti ya pili hiyo inamalizika raundi ya kwanza tu. Kama nitakuwa niko sahihi, ni raundi ya kwanza, bado hajapigwa hata ile kengele ya kuelekea raundi ya pili.
Ya, ni raundi ya kwanza.
Kabla tujasikiliza majaji, tumalize hapa. Unahisi ni kitu gani ambacho kimeondoka leo kwa Ferouz Kadabra anakwenda kuchukua ushindi?
Hii ni kitu ambacho kitamfanya kimuongezee confidence kabisa. Ya, ni miongoni mwa pambano lake la kwanza, anapambana then anaondoka na KO.
Tumsikilize Wasiwasi hapo.
Namba tuna asante, tunaweza kama kawaida ndani ya Mafia Boxing Promotion. Pambano la pili limetamatika katika raundi tu ya kwanza, ambapo Prince Nasimu alinyosha mikono juu baada ya upande wake kurusha taulo ndani ya ulingo. Kwa mantiki hiyo, hii ni technical knockout, na kama tunavyojua kwamba kuna maisha baada ya ngumi. Ilikuwa ni dakika 2 sekunde 5 zikiwa zimetumika, na mshindi wenu kwa technical knockout sio mwingine bali ni kutokea red corner, Abada Ferouz Kadabra.
Sina mafua siko.